Hatuna pressure wala. Watu wanaweza kufikiri tuna pressure. Sisi hatuna pressure. Sisi tuna matumaini na malengo basi. Tuna pressure. Tuna matumaini na malengo. Inshallah tutapata matokeo. Tumepata matokeo Afrika Kusini, tumepata matokeo Nigeria, tumepata matokeo Tunisia na Bamako vile vile kule maana tumepata matokeo. Nafikiri hakuna klabu yoyote katika mashindano ya CAF imewahi kushinda mechi tatu away kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele. Kama yupo mniambie. Kwa hiyo sasa sisi pressure nini kama tumewahi kufanya hivyo? Sisi tunajiamini, tuna malengo na matumaini.
Priva haiishi mpaka ishe ndipo ifike tamati. Young Africans wanaenda ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Pengine mkiwa kama uongozi na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo, ni kitu gani haswa mnazungumza na mnatiana moyo kwa namna gani ili kuhakikisha mnaenda kuchukua tajiri la kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuweka historia kwa kipindi ambacho unaitumikia klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tunajivunia mafanikio tulionayo. Mafanikio makubwa sana katika historia ya mpira wa Tanzania. Cha kwanza. Cha pili tunajivunia nafasi tuliofika na tunajivunia historia ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo mtaji wa magoli mawili kwa USM Alger, yes ni mkubwa. Lakini kumbuka linapoanza goli moja ni mwanzo wa goli la pili. Kwa hiyo sisi tukipata magoli mawili tumesonga mbele. 2-1 tunakwenda kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo sisi
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.